Una matamanio, nafsi nayo ina hisia, naogopa kuamua nisije tena nikajutia. Siku moyo ukiamua kumfuata unayempenda, naogopa kuyaona makosa tena kijirudia. Nyimbo pendwa Matamanio. Kwa habari mbalimbali ndani ya mkoa wa Mbeya pamoja na nje ya mkoa wa Mbeya, usisite, usikose kuifuatilia MbeyaYetuOnlineTV, kusubscribe, kushare na kulike. Karibuni sana. Haya mapenzi sasa yanotesa mwili, moyo unaumia, oh, nabaki njia panda, macho yaona, mwili naona tamani, nafsi na sita, oh, nikikumbuka zamani. Mwili una matamanio, nafsi nayo ina hisia, naogopa kuamua nisije tena nikajutia. Yep, kwa jina naitwa Ronald Mubi. Kwa jina la kisanii najulikana kama Mubi, jina kubwa. Siku ya leo nilikuwa na tukio langu la uzinduzi wa EP album ambao nilikuwa nimewaalika wasanii mbalimbali pamoja na waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kunisaidia kuitangaza kazi yangu iweze kufika mbali zaidi. Katika EP yangu ya inayojulikana kwa jina la Wakati imekuwa na nyimbo 8, na nyimbo ya kwanza inaitwa kwa jina la Ninakupenda. Lakini pia nyimbo ya pili inaitwa Ukiwa na Cash. Nyimbo ya tatu inaitwa Sikatai ambayo ni jamii ya mapiano muziki ya kisasa. Nyimbo ya nne inajulikana kwa jina la Wamesha Lost ambayo nimeipiga katika mahadhi ya mduara. Lakini pia nyimbo yangu ya tano inajulikana kama Sio Wewe, ni nyimbo kidogo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio anatuweka tuendelee kuishi na tuendelee kufanya kazi zake. Lakini pia nyimbo ya sita nimetengeneza nyimbo inaitwa Bado Ninakupenda, ni nyimbo na malavidavi kidogo na nini. Pia nimetengeneza nyimbo ya saba ambayo inaitwa Unfollow. Hiyo ni nyimbo ambayo inazungumzia tu maisha na vitu kama vile na snitch na nini na nini. Na nyimbo ya mwisho inaitwa nyimbo ya Koleza, ni nyimbo ya mapenzi. Katika shughuli yangu leo nimewalika wasanii mbalimbali, akiwemo Mbeya Chuma Boy, akiwepo Ado Gado, pia akiwepo Hussein mwimba nyimbo za Injili, huwezi kuacha kwenye shughuli kama hii. Lakini pia nimemshirikisha mdada anaitwa Smile Kiss, ni mdada mgeni yuko vizuri kwenye kazi. Pia nimemshirikisha msanii mkongwe Mbeya anaitwa Zax. Bila kumsahau msanii wa mwisho kumshirikisha alikuwa anaitwa Montana EG kutoka pande za Uyole. Muziki nimeanza rasmi mwaka 2018. Ndio nilianza kuingia studio na kurekodi, lakini muziki uko kwenye damu. Nilianza muziki muda mrefu nikiwa napiga wakati niko shule, wakati niko vioni na nini, kwa hiyo nilikuwa nafanya ni kama kujifurahisha na nini. Lakini nimefika mwaka 2018 watu wangu wa karibu wakaniambia mbona unaweza kuimba? Nilikuwa nimezoea sana kuimba karaoke hizi. Wakaniambia mbona na inafanya vizuri. Lakini pia muziki mtu anaweza kaona kama ni uhuni, mtu mwingine anaweza kaona kama muziki ni, lakini muziki na nini, muziki sio uhuni. Muhuni ni tabia ya mtu tu mwenyewe anavyoamua kuwa mwenyewe muhuni, lakini kimsingi muziki sio muhuni. Ndio maana kuna nyimbo za Injili katika uwanja fulani wa kumtukuza Mungu, kuna nyimbo za kidunia ambazo pia zinaweza zinafunza, pia zinaingia kule kwenye kumtukuza Mungu, vitu kama hivyo. Licha kuwa mimi ni msanii, lakini bado mimi nafanya kazi za serikali. Mimi ni mtumishi wa serikali. Napotenga muda wangu vizuri wa kazi za serikali, siingiliani na mwajiri wangu, ili niweze Na ninapata muda vile vile kufanya kazi zangu za muziki bila kuwa na shida yoyote. Kwa hiyo nashauri watu wengi tunakufa na kitu. Mimi naamini siku moja Mungu atatuuliza mbele ya safari, wewe nilikupa kitu fulani ulikitumia wapi? Sidhani kama tutakuwa na majibu. Kwa watu wengi tunafanya kitu kimoja, lakini kipaji ulichopewa na Mwenyezi Mungu kinakuwa kipo, pengine unaweza usijue mpaka unaondoka duniani. Kwa hiyo mtu nafikiri tuvumbue vipaji vyetu, hata kama unafanya kazi hizi kwa ajili ya kutafuta riziki, lakini pia kama kuna kitu napenda na shauri muingie, tuendelee kukuza sanaa ya muziki wa Bongo. Katika makuzi yangu nilikuzwa katika familia inayopenda muziki. Miaka hiyo na kwa kuwa Michael Jackson alikuwa hakosekaniki kusikilizika nyumbani. Kwa hiyo nimekuwa nikiwa na hisia za kupenda muziki. Kwa hiyo umekwenda wakati sasa nikajikuta wacha niingie kwenye muziki. Na kwa msanii wa nje kwa kweli Michael Jackson ni wa kwanza kuni inspire na kunifanya ni upende muziki. Lakini msanii wa pili kwa nje ni anaitwa Nay. Nay naye nampenda sana, ni mtu ambaye aliniinsist, ameniinspire mpaka nikaamua kuingia kwenye kazi ya muziki. Kwa hapa Tanzania msanii ambaye nilikuwa nampenda na ninampenda mpaka kesho ni Q Chief. Kutokana na aina zake, ana nyimbo anavyoimba na anavyotengeneza muziki wake, kwa kweli ni miongoni mwa watu ambao wachache wameniinspire kuingia kwenye muziki. Malengo yangu ya muziki kwa sasa na baadaye, cha kwanza ni kuburudisha watu, kufanya watu wanifahamu kupitia nyimbo zangu, kufanya watu watoe stress, kufanya watu wa enjoy. Lakini pia naota siku moja niwe msanii mkubwa sana, nisikilizike ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Naamini uwezo huo nao, nikiongeza jitihada kidogo Mungu atanisaidia. Wito wangu kwa jamii, kwa vijana wanaotafuta riziki, kwa kweli kuna changamoto nyingi sana kwenye muziki. Kuna changamoto kuanzia kwenye production, kuna changamoto kuanzia kwenye uwezo wa msanii mwenyewe, lakini pia kuna changamoto kwenye kipato. Ili uweze kufanya kazi nzuri, licha ya wewe kuwa mzuri, ni lazima uwe na kipato cha kuingia studio ukatoa nyimbo nzuri, lakini sio studio tu, studio ambayo inaweza kutoa muziki angalau ni quality nzuri. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo kwa vijana wenzangu, wadogo zangu, na washauri na napenda kutoa wito kwao ni kwamba wasikate tamaa, waendelee kupambana, waendelee kukaa kuumiza vichwa ili kuweza kutoa nyimbo ambazo zitashawishi wadau wengi kuweza kuzisikiliza. Mimi naamini kitu kimoja, ukitoa nyimbo nzuri hamna anayeweza kuikataa. Kupatikana kwenye mitandao ya kijamii, napatikana Facebook kwa jina la Ronald Mubi, lakini ukinipata ukiingia YouTube utanipata kwa jina la Official Mubi TZ. Na pia katika Instagram utanipata kwa jina la Ronald Mubi. Nakaribisha sana, njoeni mpate kazi zangu. Lakini pia ukitaka kunipata kwa ajili ya kunishauri, kwa ajili ya kutaka kufanya kazi na wewe kama ni msanii, unaweza kunipata kupitia namba ifuatayo 0787 136 106. Kwa habari mbalimbali ndani ya mkoa wa Mbeya pamoja na nje ya mkoa wa Mbeya, usisite, usikose kuifuatilia MbeyaYetuOnlineTV, kusubscribe, kushare na kulike. MbeyaYetuOnlineTV, kiboko.
Zaidi ya yote, kwanza niweze kuwapongeza wasanii wote waliotangulia kwa maana ya kufanya opening ili kuweza kufanya tamasha hili liweze kufana. Kiufupi, Mbeya naijua sana. Hawa wasanii walioimba wengi wao ni wadogo zangu. Inawezekana sura yangu inaonekana kitoto sana, lakini mimi ni kuna watu wengi sana hapa ni wadogo zangu, kwa sababu niliwahi kumwambia mtu mmoja na miaka 15 kwenye utumishi wa umma, akaniangalia mara mbili mbili. Kwanza ukisema leo hii napongeza sana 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 Mubi, na nilimwambia when I got a chance lazima nitashiriki. Nilikuwa Dar es Salaam na wasiliana naye juzi, nikamwambia nitakuja, wewe amini tu nitakuja, na nilimaanisha kwa sababu moja, yeye wakati tunakutana, kwanza nawapongeza watu wa Uyole, magrupu yetu yameendelea kubadilika jina kwa jina. Kwa hiyo siwezi kutaja specific group lipi niliingia, lakini tulikuwa na tour moja ambayo ilikuwa very amazing. Then I met watu wengi sana ambayo walinifanya nipate Nipate connection mbalimbali ikiwepo pamoja na Mubi. Mubi baada ya kumuona alikuwa anaimba. Ana historia yangu mimi na yeye wakati anataka kwanza kulaunch wimbo wake mmoja. Nilimwambia sawa, mimi na connection sana na waandishi wa habari. Wengine wako hapa wanafahamu vizuri sana. Kwa hiyo nikamwambia nitakupa airtime na mtu mmoja wa Radio X. Waandishi wa habari wanajua ukitaka kutaja chombo cha habari na sawa kupiga picha na bia ukiwa unafanya shooting ambayo inaonyesha leo. Akafanya interview ya kwanza, wengi nadhani waliona, akaendelea kufanya interviews zingine. Lakini tulifanya kwanza makutano na mmoja wa waandishi wa habari, akaweza kuongea mambo yake na akatoa intro kidogo na akampa wimbo wake. Nadhani wimbo ule ulianza kuwa unapigwa kwenye vyombo vya habari. Na hiyo ndio mahusiano yaliyopo kwenye kuwakuza wasanii wetu walio chini. Licha hivyo nilimwambia mimi wakati nasoma nilikuwa ni hip hop kidogo, lakini pia nilikuwa na R&B kidogo, kwa sababu watu wengi wanajua I love music. I love music for real.
We know it.
Na wakati nikiwa enzi hizo nilipokuwa mwembamba kama Mwaipopo, lakini sio mrefu kama hivi, nilikuwa najua sana kudance, ila sasa kidogo nimesahau. Kwa kupenda muziki basi nenda nao jinsi ulivyo. Kwa Mubi kwa kifupi ilikuwa ni hivyo, lakini nimejitahidi kuattach naye mara nyingi, nimejitahidi kumpa airtime kwa maana ya views. Mimi kwa bahati mbaya simu yangu WhatsApp nikipostia kitu kimoja lazima nipate views si chini ya 600.
Mwili wangu hiari sasa, ila nafsi ipo kimya. Niamue kukubali ama nikatae, nashindwa. Maumivu na furaha, mapenzi yote nimepitia, yale mambo ya kutenda tendwa yote ninayajua. Ona sema, ona sasa, ona sema, hey. Haya mapenzi sasa yanotesa mwili, moyo unaumia, ona baki njia panda, macho yaona, mwili naona tamani, nafsi na sita, oh, nikikumbuka zamani. Mwili una matamanio, nafsi nayo ina hisia,